Mpiana Munzenze Platin akiwa anaanza katika mchezo wa leo. Kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa Rafael Kambi kuashiria safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza inakwenda kuanza. Ninayekualika katika matangazo haya papo, matangazo mubashara kabisa, sauti hii ikirindima kutoka hapa uwanja wa Mabatini Mlandizi Pwani. Naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa nawe sanjari kabisa kutokea sasa mpaka mwisho wa dakika 90 katika mchezo wa leo. Sidi ya 0, mbivu na mbichi zitajulikana baada ya dakika 90 za mchezo. Richard Oromi tia mpira ndani ule sasa unajichanganya na kuja Wilbard Maseke Changarawe hakiki ule mpira, lakini chanja mpira mmoja uzuri kule ndani kwa William Patrick, kama anaenda hivi anakataa. Jaribu kuchanja mpira mmoja mrefu ndani kule, weka ndani ile mpira unakwenda nje ya lango, bila kusahau Abdurrahman Musa ingiza mpira mmoja wa Majalo ndani kule sasa anakaa uzuri mlinda mlango Wilbol Maseke Changarawe. Wanajaribu kuondoka vijana wa Azam taratibu. Mwamuzi anasemaje? Anasema na mpira uchezo, unatandika bakora ndani ile inakwenda kucheza nje ya lango. Aliwatambuka walinzi wawili, ilikuwa ni Yahya Zaidi pamoja na Frank Raymond Dumayo. Pandisha mpira juu sasa ule, anajaribu kupambana kweli kweli, ameiparamia tamu mno ile. David Oromi ameuchacha mpira upande wa pili akijaribu kumtafuta Abdurrahman Musa. Abdurrahman taratibu, vijana wa Ruvu Shooting. Mwamuzi anasemaje? Anasema na mpira uchezwe, wanaondoka. Shabani Msala anauchanja tena mpira upande wa pili kule sasa. Abdurrahman Musa namtikisa mtu hapa. Musa bado hajaamua, anaupaka paka mafuta ule mpira, ingiza ndani sasa. Oromi tandika bakora ile, Richard bado. Mwamuzi anasemaje? Anasema na mpira uchezwe. Kuja kuondosha mpira katika eneo la hatari, Laurent Alfred Laurent akisema anawaachia vijana kama ambavyo yeye aliachiwa na kina Nadil Kharub Ali Kanavaro. Tamu kweli kweli ile sasa, jaribu kuondoka William Patrick, nafasi kwa vijana wa Ruvu Shooting. Ameshaingia ndani ya kisanduku, nyingiza mpira mmoja wa Majalo ndani kule na kauzi Abdullah Khair Sebo. Bado Edward Charles Manyama jaribu kumkunja mtu hapa, lakini Chumvi anakataa. Edward Charles Manyama bado anapambana uzuri kweli, anaugusa ule mpira. Hiyo hapo ile Zizu style pengine ndo ambacho alitaka kukifanya, lakini ikawa tofauti. Mlinzi la ng'ombe lile, na anaondosha Edward Charles Manyama, mwite Edo. Pia na Moses Platin tandika, anakamata mlinda mlango mpira ule, mujarab kweli kweli. Laurent Alfred Laurent, hawa ni mashabiki mwenyewe wanajiita Azam supporter. Bila shaka yu tayari kuendelea na mbungi hii. Jumla ya mabao 6. Tusubiri na kuona Edward Charles Manyama atafanya nini. Tandika ile Edward Charles Manyama babatizo ukuta ule mpira. Kwa sasa alichokifanya pengine tofauti kabisa na mipango yake. Gamani tambariza mpira uzuri chini ule, Idi Selemani ale ameukuta, lakini anakaa uzuri Edward Charles Manyama anakwenda kuhakiki mipango ile. Man Musa nyunyiza mpira wa Majalo ndani kwa ukosa uzuri Richard Oromi, namna gani? Bado Abdurrahman Musa anapambana hapa, mwamuzi anapuliza kipenga, ni madhambi yale na mpira utakuwa ni wa faida. Abdurrahman Musa alikwenda akatandika reli zile kupiga huu mpira, 1 2 3. Musa na unyaka mlinda mlango Wilbol Maseke Changalawe amekwenda kuudaka ule mpira kisha akauatamia mithili ya kuku anayeatamia mayai ama vifaranga vyake. Sala amekiwa tena, 1 2 3, ingiza ndani kule, cheza uzuri Wilbol Maseke, na ukonge unamsaidia Bruce Kangwa Marus. Angalia Bruce Kangwa Marus alichokifanya, alikwenda kuhakiki mpira ule na Abdullah Kheri Sebo akautoa nje na kuwa ni kona. Haya, jaribu kuingiza kona ndani ile, lakini kona ndefu kweli kweli. Abdurrahman Musa imegongwa kichwa tena, kwenda kucheza walinzi, bado tandika bakora ile ndani kule, jaribu kutenga William Patrick. Shabani Msala ingiza tena ndani, ule mpira unagongwa kichwa na unakuja kuondoshwa katika eneo la hatari. Vijana wa Ruvu Shooting kama wamecharuka hivi, one touch.
Iligongwa utamu kweli kweli. Pia na Munzinzi Platini alikwenda akaondoka na zote. Dabi Mudathir anaingilia mchezo ule. Mudathir Yahya Bas. Mudathir namna gani Mudathir? Hiyo usaingiza kona ndani, amekuwa akipiga kona ndefu kweli kweli. Sijui amegundua nini. Umetoka tena ule mpira, itakuwa mwisho utakuja kusikia Musa wa Musa. Giza mpira wa kona ndani kule sasa. Anagongwa kichwa. Anakaa sawa sawa yule mlango Wilbol Maseke Changarawe. Tena Zuberi anamkunja mtu uzuri, anamgongea Shabani Msala. Imewekwa tena cross ya Majalo ndani kule sasa. Weka ndani, cheza uzuri. Sensational save inafanywa hapa kwenda kufuta ile. Alitandika bakora iliyojaa haswa. Wilbol Maseke Changarawe akajiweka rehani. Yahya Said Omari. Eka mpira mmoja mrefu ndani kule, moja kwa moja kwa mlinda mlango Abdullah Rashid Abdullah. Umemkuta tena. Musa ingiza mpira wa Majalo ndani kule sasa. Anakwenda kuning'inia angani mlinda mlango. Umetengwa tena kwa William Patrick Nyuza, mpira wa Majalo ndani kule. Anakaa uzuri kweli kweli Abdul Haji Omari Hamahama. Ruvu Shooting wanaonekana kushambulia muda wote. Mchezo mpira kwa Mpiana Monzinzi Platini. Anajaribu kuondoka na dhibitiwa, mwamuzi anatoa faida kwa upande wa Azam. Alikuwa ni Idi Selemani Ali Idi Nado. Mtoto wa Manzese huyo, alikuwa anamtumbuka mtu hapa. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kupiga assist nyingi kweli kweli kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Yuko Bruce Kangwa Marus. Tuone mpira huu wa ikabu utakwenda kuzaa nini. Tambariza mpira uzuri kwa Idi Selemani Ali. Nado anaitenga kwa Mudathir. Weka ndani, ile ni bao moja mujarabu kweli kweli. Ni bao sukari. Lile ni bao sukari. Alitulia kwa umakini mkubwa kweli kweli Mudathir Yahya Abbas. Na ukaenda moja kwa moja kuzama katika kimia. Mpira ambao tayari umedundia ndani bila shaka yoyote. Ni mpira ambao umedundia ndani ya goal line. Pasi nzuri ya Idi Selemani Ali uwapo. Hauhitaji sana Hadubin kuweza kungamua. Bila shaka ni mpira ambao umedundia ndani na 20. Za ndani ile, cheza uzuri mlinda mlango. Pale mlinda mlango. Ngo mpira. Pandisha mpira mmoja mrefu juu huku sasa. Abdurrahman Musa ananaswa katika mtego wa kuotea. Ameutenga tena uzuri kwa Fulizulu Maganga. Shabani Msala atafanyaje? Penyeza pasi moja, mpenyezo, weka ndani kule. Anakaa uzuri lakini tayari kipenga cha mwamuzi kimesikika kama wameshika tama hivi. Giza mpira ndani kule sasa Musa. Namna gani hapa Abdurrahman Musa tutakwenda kupuliza kipenga. Kama amenisikia vile. Azam wakiwa mbele bao 1-0, bao likifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Pasi ya usaidizi wa bao ikipigwa na Idi Selemani Ali Idi Nado, na wameiona inafaa basi inaendelea kutumika kwa walikuwa na hakiki nyavu zile. Kipenga cha mwamuzi Rafael Kambi kinapulizwa hapa kuashiria kuianza safari ya dakika 45 kipindi hiki cha pili. Sogea tena Laurent Alfred, pandisha mpira moja mrefu juu huku unajibiwa na kichwa, bado Abdallah Rashid Abdallah anasimama imara kwenda kuumeza ule mpira moja kwa moja. Kushaanza haraka haraka Mpiana Monzinzi Platini, pasi ya kisigino inaishia miguuni, lakini mwamuzi anatoa faida kwamba ni mpira wa madhambi. Mpiana Monzinzi Platini, Shabani Msala anamkunja mtu wa kwanza hapa na wahesabu kama afisa wa sensa. Imetengwa kwa Zuberi Dabi. Manyama, jaribio lake linakwenda nje. Mfungaji wa bao kushaanza tena, Romi ametandika bakora ile, lakini mpira umekwenda nje. Toka William Patrick chanja mpira mmoja mzuri ndani kule, lakini anakaa uzuri Wilbol Maseke Changarawe. Mungi imekuwa tamu kweli kweli. Jaribu kutia ndani sasa ule mpira Abdurrahman Musa Abdurrahman bado anao anang'ang'ana na uchezo, mpira unadhibitiwa ule, anakwenda kuondosha. Haya majina ya Chilambo Chilambo haya nikumbusha zamani kweli kweli. Chilambo tandika bakora ndani kule, cheza uzuri Wilbol Maseke Changarawe kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari.
Ugoma ule ama Kigoma kikiendelea, wao wanapiga makofi na kushangilia. Utaona Shabani Msala na Frank Raymond Dumayo jaribu kuchanja mpira mmoja mrefu ndani kule, sasa anakaa uzuri Abdullah Kheri Sebo. Sebo anavyocheza na Laurent Alfred Idi Nyoso, amemtikisa, ametikisika, ametengewa tena Never Tigere, weka mpira wa Majalo ndani kule, lakini mpira unakuwa ni mwingi sana ule. Tia mpira ndani ule sasa kwa Fuluzulu Maganga. Musa babatizo ule mpira, anakuja mlinda mlango Wilbol Maseke Changarawe, itakuwa nimemtazama vyema. Fuluzulu Maganga yuko chini, Emmanuel Martin amenyanyuliwa kwenye kiti. Nani Ali Idi Naldo, Naldo weka kona ndani ile, weka ndani kule, bado na baba ule mpira kuja kuondosha mpira ule katika eneo la hatari. Laurent Alfred ameyafanya madhambi. Nathaniel Chilambo haridhishwi na maamuzi ya mwamuzi. Martin alianza kucheza soka kule Zanzibar. Ni Ayub Lianga, kumradhi. Dani ni kaka, huyu ni mdogo mtu. Idi Selemani Ali ala anamzunguka pale pale. Daniel Chilambo piga baiskeli ile, Chilambo bado anao. Msala Shaban jaribu kutenga mpira, Labe kwenda akatandika ule mpira kwani Emmanuel Martin yule ambaye alitengewa ule mpira uzuri. Ismail Aziz Kada anauchanja mpira mmoja, lakini Kangwa na Jeka Rehani kuja kuondosha mpira ule. Pigwa mtu Darzi hapana, kataa. Nathaniel Chilambo ajaribu kumtengia sasa, mpira ndani ule, cheza uzuri kwa kichwa, kudosha mpira ule wa hatari. Never Tigere Andika Bakore inaguswa, anakuja mlinda mlango Abdallah Rashid Abdallah kuja kumeza mpira ule moja kwa moja. Yake inachukuliwa na Mzambia anayetoka ni Mkongomani Frankie Kobela, anapambana kweli kweli, pengine anatafuta kona ile, amepenyeza mpira kwa Emmanuel Martin. Namna gani Emmanuel Martin amecharuka kama amekula pilipili kichaa. Pigwa mtu darzi hapa na mlinzi mkongwe Juma Saidi Nyoso. Ruvu wanakuja wangu wangu. Methili ya Mbogo aliyejeruhiwa kutoka msituni, na mwamuzi anakwenda na kadi ya njano ile kuonyesha Abdul Hajum kwenda kumdhibiti William Patrick. Msije mkanihukumu nitakapokuwa nimetoa hukumu. Ingiza mpira ndani, unagongwa kichwa tena na Abdullah Khairi Sebo. Tandika ile! Hata ule mpira kumtafuta Obrey Chola Chirwa. Obrey Chirwa. Ingiza ndani ule mpira hivyo hivyo. Anakuja Abdullah Rashid Abdullah. Nyoso nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule sasa. Anachelewa Edward Charles Manyama. Chilambo. Nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, anatokea Maseke Changarawe. Weka ndani ile, inaokolewa tena katika eneo la hatari. Yahya Omari anapambana kweli kweli hapa. Kuja kuondosha mpira katika eneo, bado waliondoka uzuri. Shabani Msala. Never Tigere. Aupiga kofi la mpira akijaribu kumtafuta Obrey Chola Chirwa. Chirwa Obrey. Madhambi yale kitafsiri ya mwamuzi. Obrey Chola Chirwa. Mwamuzi ametafsiri kwamba amefanya madhambi. Ametupa picha mrejeo ile. Tumeona kwamba na kwa faida tu ile picha ambayo babu kama tatu katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mara ya pili hii inawakuta Azam. Namna ambavyo wanarusha mipira waamuzi wana tafsiri tofauti.
Bado hajaamua Frank, anataka kumkomba mtu hapa lakini anakataa. Bruce Kangwa amekombeka uzuri sasa. Kangwa Marusi ingiza ndani, Kobela mpira ule. Bado anajipanga vijana wa Ruvu Shooting. Charles Manyama ingiza mpira moja mrefu na gongwa kichwa, unaondosha ule mpira katika eneo la hatari. Itakuwa ni kona ile. Tayari. Chilambo weka ndani kule, bado kwenda kuondosha mpira ule wa mauzauza. Emmanuel Martin jaribu kuingiza mpira ndani, unagongwa kichwa tena na Frank Raymond Dumayo. Ruvu Shooting wanaonekana kucharukwa hapa. Wamecharukwa kweli kweli, mithili ya mtu aliyekula pilipili kichaa. Azam atafanya nini? Tigere nyunyiza ndani kule, Chirwa na unyaka mlinda mlango hapa. Pengine jaribio la mwisho hili sasa. William Patrick anautenga mpira mzuri ndani kule sasa. Patrick anaingia ndani kwa magari hapa, bado anaondosha mpira katika eneo la hatari. Tandiki ile bado shamba ni msala, mpira unakwenda nje ule. Kona. Alijitoa kweli kweli, ameshaanza kona fupi ile sasa. Jaribu kutenga tena kwa William Patrick, lakini anakuja Idi Selemani Ali Idinado. Hii ni mara ya sita timu zote mbili zinakutana. Rafael Kambi anapuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 90 katika mchezo wa leo.